Kwa ajili ya makabidhiano ya pikipiki ikiwa kama mchango wetu katika kurahisisha usafiri kwa jeshi la polisi hususan katika kitengo cha dawati la jinsia na watoto, ikiwa ni moja ya jitihada zetu katika kurahisisha changamoto ya usafiri hususan katika kufikia wale wahanga, pia katika kufuatilia kesi, kutafuta ushahidi na pia katika kutoa elimu katika jamii.
Kwa ujumla chombo hiki chombo kwa kweli ni muhimu sana kwa kazi za dawati. Kwenye dawati liko changamoto nyingi kutokana kwenye jamii, lakini chombo hiki cha usafiri kwa kweli kitarahisisha mambo mengi. Yapo matukio ambayo yanatokea nje, kwa sababu ofisi kuu ya dawati iko mkoani, lakini yapo matukio mengine yanayotokea kwenye vituo vya nje ambavyo pia wanahitajika wafike kwenye eneo la tukio ili kuweza kushuhudia kinachotokea ni nini na kuandaa mikakati ya kudhibiti.
Changamoto ya kwanza ikiwa ni elimu kwa jamii husika kuhusiana na madhara ya unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu jamii haijapata elimu ya kutosha. Bado watu wana mila zile za kuamini kwamba jinsia fulani inastahili kupata haki fulani na jinsia fulani haistahili kupata haki fulani, wakati jinsia zote ni sawa na zinahitaji kupata haki sawa. Wanaogopa kufika pale kwa sababu wanaona bwana, kama vile nikifika pale labda nitaanza kuelezea sana au haelewi ataanzia wapi. Kwa hiyo vyombo pia husika vingekuwa vinaleta ukaribu na semina za mara kwa mara kwamba jamani, kunapokuwa kuna tatizo fulani mtu unaweza ukawasilisha sehemu fulani.
Kwa kipindi hiki watoto wananyanyasika. Wamezaliwa ovyo ovyo mitaani, wamekuwa wazururaji, unaona. Kwa hiyo msaada wa kwanza kwamba tuwatafute wale watumishi ambao wanasaidia dawati la kijinsia, kuwapata ni shida. Lakini mimi ninavyoona ni kwamba kungekuwa ni mbadala wake hawa kwenye ma community wakawepo kwamba wanasaidia, hiyo ingekuwa ni fursa nzuri sana.